Akiongea bungeni leo, Mheshimiwa Ndugai amesema haipendezi kuona spika na mbunge wanafika mahali wanapishana lugha, hivyo kwa hilo hatazipitia hoja zake kwa sababu ana uhuru katika hilo la kuwasema vibaya wabunge wenzake, anamwombea msamaha.
Lakini majuzi imetokea maneno kidogo, mdogo wangu Nape yakamtoka maneno kidogo na yamezunguka sana. Sasa kwa sababu ni mbunge, mkifika mahali mbunge na spika mwanze kuwa mnapishana, nadhani haipendezi, eh? Kwa hiyo sitapitia hoja zake kwa sababu ana uhuru after all. Lakini kitu kimoja hana uhuru kwa sababu ya kanuni ni kuwasema vibaya wabunge wenzake kwa majina. Nafikiri hilo kanuni zinakataza. Hilo lazima nilikemee. Aliwataja kwa majina ya mitaani huko ambayo kwa kweli alikosea sana.
Mheshimiwa Ndugai akampa shule Mheshimiwa Nape.
Lakini pia Nape mdogo wangu, unapodili na wanawake duniani kote unawaongea nao kwa heshima. Hiyo ndio practice ya dunia. Na wale wote wasioelewa, hivyo ndivyo ilivyo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni mabinti zetu, tunawazaa, tunawapenda. Yaani ni world practice hata katika mila zetu. Hata nyinyi wenyewe mtanikubalia. Unaposhughulika na mtoto wako wa kike na mtoto wa kiume kidogo tofauti.
Aidha, Spika Ndugai akaelezea taratibu zinazopaswa kufuatwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuhusiana na sakata la wabunge viti maalum ambao chama hicho hakiwatambui.
Naangalia kwenye muhtasari ule, je, hao wabunge wanaotuhumiwa kufukuzwa walipata nafasi hata ya kuhojiwa, kujieleza? Walipata natural justice? Walisikilizwa? Nifukuze watu ambao hawakusikilizwa popote? Ndio mnataka presidency hiyo? Yaani mbunge hujawahi kusikilizwa, chama cha wanaandika tu fukuza huyu.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.